Mohamed Aboud Mohamed amesema wakati wa kuelekea kwenye chaguzi mara kadhaa kumekuwa kukitokea misuguano ambayo kiuzoefu imekuwa chanzo cha kunyosheana vidole.
Hatutomvumilia yeyote yule atakayefanya mizengwe au pendeleo katika kutafuta wagombea wetu. Tunataka wakati kufika wana CCM wajitokeze kufuata taratibu za kugombea nafasi katika chama ili baadaye wagombea wetu katika nafasi za dola, isipokuwa nafasi ambayo haina nafasi tena iliyojazwa, nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nafasi ya urais wa Zanzibar.
Na hapa mjumbe huyo anatudokeza uhondo uliosheheni kwenye ilani ijayo ya CCM.
Na mimi ni mjumbe wa kamati ya ilani. Mambo yanayokuja ni makubwa mno, mambo yanakuja makubwa mno, na rais wetu na serikali yake ana uwezo wa kuyafanya makubwa kwa Watanzania.
Wanairinga nao hawapo kimya. Hii ndiyo ikawa ahadi yao kwa Rais Dr. Samia.
Kwa hiyo ni ahadi yetu kwamba uchaguzi wa mwezi Oktoba, Mungu akitujalia uzima, mkoa wa Iringa tutakuwa kinara namba moja kwa kumpa kura nyingi Dr. Samia Suluhu Hassan.
Hali ipoje kwenye utekelezaji wa ilani?
Ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imeendelea kutekelezwa vizuri kwa ustadi mkubwa katika sekta zote kama ambavyo wameendelea kusema wenzetu waliotangulia.
Kwenye sekta ya elimu, chama hiki kilihakikisha mtoto yoyote wa Kitanzania anayezaliwa, awe wa CCM awe wa CCM, lazima apate fursa ya kuhakikisha anapata hii elimu.
Mohamed Aboud Mohamed, ambaye pia ni mlezi wa CCM mkoa wa Iringa, ametoa angalizo hilo kwenye sherehe ya kuhitimisha maadhimisho ya miaka 48 ya CCM kwa mkoa wa Iringa yaliyofanyika mjini Mafinga. Nikiripotia runinga ya TVE kutoka Mafinga, mimi ni Shalom Robati.